Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ahali zake na masahaba na wale wote ambao watakaokuwa tayari kufuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao, amin. Ndugu zangu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala katika ukumbusho wetu tutakumbushana jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu, jambo ambalo wengi katika Waislamu tumeghafilika nalo, na jambo ambalo wanadamu wengi tumeghafilika na jambo hili, jambo ambalo ndugu zangu, endapo utakuwa tayari kulifanyia kazi kama tutakavyotoa mwongozo insha Allah, pindi Allah subhanahu wa ta'ala atakapofanya wepesi wake, tutaishi katika mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri mno na yatakuwa yanampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na yatakuwa ni mazingira ambayo yanawapendeza waliotuzunguka. Ndugu zangu, jambo lenyewe ni kuhusiana na suala zima la alkibru, kuwa na kiburi, kuwa na kiburi, kuwa na dharau. Kiburi ni kitu gani? Kiburi ni jambo gani? Dharau ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akifafanua kuhusiana na kiburi, akifafanua kuhusiana na dharau, akasema ya kwamba alkibru bataru lhaqa wa ghamtu nnas, kwamba kiburi ni ile hali ya kuipinga haki, ni ile hali ya kuukataa ukweli. Unapoambiwa ukweli unakuwa ni mwenye kutakabbar, unapoambiwa ukweli unakuwa ni mwenye kukanusha, ni mwenye kupinga, hutaki kuelezwa ukweli. Basi tambua ya kwamba hiki ni kiburi. Si hivyo tu, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Pindi tunapowadharau watu, ndugu zangu, tutambue ya kwamba hiki ni kiburi moja kwa moja, kwa sababu suala la kumdharau mwenzio, suala la kumwona mwenzio hafai, suala la kumdharau na kumwona ya kwamba si chochote, hii ni sehemu kubwa sana katika kiburi, bali ndicho kiburi chenyewe. Na hiki kiburi, ndugu zangu, dharau hii, tutambue ya kwamba alianza kufanya mambo haya Iblisi lain, Iblis alayhi la'natu rabbil alamin ila qiyami nnasi li rabbil alamin. Huyu Iblis ndiye alianza kutakabbar, kuonesha dharau, kujikuza, kujifanya kwamba yeye ndiyo kila kitu, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, baada ya kuwa Allah alimwambia msujudie Adam, Iblisi akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi ni bora kuliko huyu Adam. Akapinga, hataki kumsujudia Adam. Na sijida hii ni kwamba kuonesha shukurani, kuonesha shukurani, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefanya jambo kubwa, utiifu, shukurani ya utiifu na sijida ya utiifu, kuonesha kwamba ni mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Lakini Ibilisi alipinga. Allah anamuuliza Ibilisi, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, jambo gani hasa limekuzuia wewe kuonesha shukurani, kumsujudia huyu Adam, kuonesha shukurani kwa Adam? Sio sijida ya ibada, hapana, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alilolifanya ni jambo kubwa, kuonesha utiifu. Kipi kimekupelekea wewe ukapinga jambo hili? Sikiliza majibu ya Ibilisi lain. Alimjibu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ya kwamba ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Akajiona ya kwamba yeye ni bora zaidi, ni mtukufu. Kwa nini mimi nioneshe shukurani yangu na utiifu kwa Adam? Kwa nini? Haiwezekani. Akajiona yeye ni mtukufu, ni mbora kuliko wengine. Akamwambia Allah, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu.
Allah subhanahu wa ta'ala alikasirika kwa majibu ambayo Ibilisi aliyoyatoa. Lakini huyu Ibilisi, ndugu zangu, hakuishia hapo, akafafanua zaidi kwa nini anajiita bora. Akasema, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, kwamba wewe Allah umeniumba mimi kutokana na moto. Tunafahamu ya kwamba Ibilisi lain ni katika majini. Kwa hiyo majini wote wameumbwa kutokana na moto, kama vile sisi binadamu tumeumbwa kutokana na udongo na malaika wameumbwa kutokana na nuru. Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu, Ibilisi akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni bora kwa sababu umeniumba kutokana na moto na huyu mwanadamu umemuumba kutokana na udongo. Kwa hiyo moto ni bora kuliko udongo. Anatakabar, anaonyesha kwamba yeye ni bora kuliko Adamu alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kwamba qala fahbitu minha, ondoka, shuka duniani huko, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, huwezi ukaleta kiburi, huwezi ukaleta dharau ukiwa katika sehemu hii tukufu. Alikuwa katika sehemu tukufu, yuko juu huko, yuko juu katika zumra, katika kundi la malaika, lakini anajibu anavyotaka, anaonesha kejeli, anaonesha dharau. Allah akamwambia huwezi ukaleta dharau, huwezi ukaleta kiburi, sasa nitakushusha duniani, hayo ukayafanyie huko. Allahu akbar. Allah alimwambia fakhruj innaka minas saghirin, ondoka, toka hapa, hakika wewe ni katika watu watakaokuwa madhalili, viumbe ni katika viumbe watakaokuwa madhalili, utakuwa wa chini kabisa. Angalieni ndugu zangu, madhara na hatari ya mtu kuwa na kiburi, madhara na hatari ya mtu kuwa na dharau. Allah subhanahu wa ta'ala akamfukuza na kumwondoa katika mazingira yale na kumwambia kwamba wewe utakuwa katika watu wa chini, katika viumbe wa chini kabisa. We Iblis utakuwa katika viumbe wa chini, wa hali ya chini, na mwisho utakwenda kuingia katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akamweleza Iblis mambo kama hayo. Ndugu zangu, kiburi kinatusaidia nini? Kiburi kinatuongezea nini? Dharau tunayoifanya kwa wenzetu inatulipa nini? Hakuna zaidi ya kujishusha wenyewe. Bali dharau na kiburi, ndugu zangu, ni katika sifa za wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu ndio wanastahili sifa hizi na sio sisi Waislamu. Ingawa kwa dunia sasa kuna baadhi hata wasiokuwa Waislamu mambo haya hawana, ni wanyenyekevu, ni wapole, ni watulivu, wastaarabu, wasikivu, sifa ambazo ilitakiwa kila Muislamu ajipambe nazo. Tuangalie wakati wa Nuhu alayhi salam, na Nuhu pia alipowalingania watu wake na kuwaeleza masuala ya kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaeleza ukubwa wa Allah jalla jalalu, na wao pia walimjibu majibu mabaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika surat Nuh, pindi Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Nuhu alayhi salam kwa umma wake, kwa watu wake, aweze kuwalingania kunako ibada za Allah subhanahu wa ta'ala na waweze kuachana na mambo ya shirki. Nuhu walimjibu majibu mabaya sana. Nuhu akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi, Nuhu akamwambia we Allah, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, hakika mimi nimewalingania watu wangu, nimewaita watu wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, laylan wa nahara, usiku na mchana. Nabii Nuhu ni katika manabii ambao walifanya kazi kubwa zaidi na walipata mateso makubwa zaidi na walisumbuliwa zaidi na watu waliokuwa wakiwalingania. Nabii Nuhu anamwambia Allah, nimewalingania hawa waja wako usiku na mchana waweze kukuabudu, waachane na ibada za masanamu, waweze kutambua ya kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye unastahili kuabudiwa kwa haki na si mwingineo. Nabii Nuhu anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, falam yazidhum duai illa firara, ulinganiaji wangu mimi haukuwazidishia chochote isipokuwa walizidi kunikimbia na kwenda mbali zaidi. Kila ninapozidi kuwalingania wao wanazidi kuondoka zaidi, wanakuwa mbali nami, hawanisikizi, hawaitikii wito ambao ninawaita kwao, hawaitikii wito ambao ninawalingania kwa wito huo, wanazidi kunikimbia, hawataki kabisa. Ya Rabbi, nifanye nini?
Mbona ninajitahidi usiku na mchana, kila wakati nawalingania, lakini wanakuwa si wenye kunisikiza. Nabii Nuh alayhi salam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kisha Nabii Nuh akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kila ninapowalingania ya Rabbi, kila ninapowavuta, litaghfira lahum, ili uweze kuwasamehe, uweze kuwasamehe, waghafirie madhambi yao, uweze kuwatakasa. Nafanya hivi kwa ajili yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Nuh anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, litaghfira lahum, lakini wanachokifanya ni nini? Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanaweka ncha za vidole vyao katika masikio yao ili wasiweze kuyasikia maneno mazuri, maneno ya kheri ambayo Nabii Nuh alayhi salam anawalingania, yale ambayo Nabii Nuh alayhi salam anawaita kwayo, wanatia ncha za vidole vyao katika masikio yao. Ndugu zangu, haya ndiyo mambo ambayo yalikuwa yakitokea katika zama hizo, na kuna kitu ambacho kilipelekea wao kuwa hivyo. Kwa nini? Ni kiburi. Kwa hiyo Allah anatunukulia kisa hiki cha Nabii Nuh na tabu alizozipata kwamba watu wake ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Si hilo tu, wastaghshaw thiyabahum, walikuwa wakijifunika kabisa, wakijifunika kwa nguo walizokuwa nazo kwa lengo la kutomsikiza, wasiweze kumsikiza Nabii Nuhu alayhi salam. Wastakbaru istikbara, na hapa ndipo ambapo tunapakusudia wastakbaru istikbara, na waliweka kiburi cha hali ya juu, walionyesha dharau ya hali ya juu kwa Nabii Nuhu alayhi salam. Hawa hawakuwa Waislamu, walikuwa ni mushirikin, ni washirikina, ni wasiokuwa Waislamu, ndio ambao walikuwa na sifa kama hizi. Kwa nini ndugu zangu tunakuwa hivi? Kiburi kitatupa nini? Dharau itatuongezea nini? Jambo gani tutakalolipata kutokana na hii dharau tunayoifanya, kutokana na hiki kiburi tunachokifanya? Hakuna faida yoyote ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo hawa watu wa zama za Nabii Nuh na mitume wengine wengi pia walikuwa wakitia jeuri, wakitia kiburi, wakimuonesha mtume ambaye kaja kuwalingania kwamba sisi ni bora kuliko wewe, sisi ni bora kuliko hao uliokuwa nao. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha sana na kutuambia kwamba hakika kiburi, jeuri, dharau humsababisha mtu kuingia katika moto wa Jahannam. Waliyadh billah. Allah tuepushe, Allah tukinge na moto wa Jahannam. Amin. Ndugu zangu, hadithi ambayo ipo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ambayo ni muhimu sana kuisikiza, ni muhimu sana kuifuatilia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ihtajjatil jannatu wan nar, moto, pepo na moto viliwahi kuvutana, viliwahi kuzozana kidogo. Pepo na moto, aljannatu wan nar, viliwahi kuvutana. Kwa nini? Pepo ikasema kwamba fiya aljabbarun, afwan, moto ukasema kwamba fiya aljabbarun, kwamba kwangu mimi motoni, walmutakabbirun, kwangu mimi motoni watakuja kuingia wale wanaojifanya ni mabwana wakubwa katika hii dunia, wale ambao wanajifanya kwamba wao ndio bora kuliko wengine, wale wataingia hapa motoni, wataingia kwangu. Lakini janna, ndugu zangu Waislamu, pepo ikasema kwamba fiya duafau nnas wa masakinuhum, kwamba kwangu mimi katika pepo wataingia watu ambao, viumbe ambao wanaonekana kuwa ni madhaifu katika macho ya kawaida, unawaona kuwa ni madhaifu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wana nafasi kubwa sana. Wa masakinuhum, na wale maskini hohe hahe, maisha yao magumu, lakini wameshikilia ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moto wenyewe ulisema ya kwamba humu kwangu mimi ndani ya moto wale ambao wana kiburi, dharau, jeuri, hawa watakuja kuingia humu ndani. Wale ambao wanajifanya mabwana wakubwa na ukaona wenzao kuwa si chochote si lolote, watakuja kuingia humu katika moto. Lakini wale ambao ni watulivu, wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, japo ni madhaifu katika muonekano wa kawaida, basi hao wao watakuwa ni watu watakaoingia janna. Hii ndio ilikuwa mvutano kati ya janna, kati ya pepo na kati ya moto.
Ndugu zangu, jambo hili lina faida gani? Dharau, kiburi vina faida gani? Hakuna faida yoyote inayopatikana katika mambo haya. Lakini tutambue ya kwamba ili uweze kuwa na kiburi, ili uweze kuwa na jeuri, kuna mambo lazima yawepo. Na nimeorodhesha mambo kama sita ambayo watu wengi sana tunaingia katika mkumbo huu. Tunakuwa ni wenye kiburi na dharau, tunakuwa ni wenye jeuri kutokana na sifa hizi au mambo haya ambayo tunakuwa tumeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa ni suala zima la elimu. Watu wengi sana anapokuwa na elimu basi jeuri ni kama yote. Elimu sawa iwe ni elimu ya dini ya sheria au iwe ni elimu ya mazingira, elimu ya shule. Anapokuwa ni msomi, masha Allah, Allah kamfungulia, amesoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kasoma elimu ya mazingira kamaliza, basi atataka mtaa mzima ufahamu kwamba yeye ndiyo msomi peke yake duniani. Atataka kila mtu ampigie magoti, atataka kila mtu amuone ya kwamba yeye ndiyo kila kitu katika maisha yake. Elimu aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, umesoma na mwenzio, mwenzako umesoma naye mpaka mlipokaribia kumaliza miaka miwili mmoja, yeye masomo yakamshinda, shule ikamshinda, karudi zake mtaani, ana kazi ya saluni, ana kazi ya gereji, ana kazi ya bodaboda, ana kazi yoyote ambayo Allah kamfungulia. Lakini wewe Allah amekujalia umegraduate, umesoma, umemaliza, umepata shahada, umepata cheti kwamba wewe ni msomi sasa hivi unatambulika na nchi. Usimdharau mwenzako, usimuone kwamba hafai, usimuone kwamba akili hana. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekujalia wewe kufanikiwa katika hili ndiye ambaye huyo huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alisababisha haya kutokea kwa huyu ndugu yako, jirani yako, rafiki yako. Kwa hiyo elimu ni kitu cha kwanza ambacho humfanya mtu kuwa na dharau, humfanya mtu kuwa na kiburi, humfanya mtu kujitukuza na kujiona ya kwamba yeye ni kila kitu. Lakini elimu hii ni kwa wale ambao watakaotumia nafasi walizopewa na Allah vibaya, kwa sababu kuna watu ambao alhamdulillah Allah akawafungulia milango ya ilmu, lakini hutowaona wakiwa na sifa hizi za ajabu. Na suala la elimu, ndugu yangu, hata baadhi ya mashekhe, baadhi ya wanawachuoni, baadhi ya watu wakubwa, tatizo hili limewakumba pia. Na jambo la pili katika mambo ambayo humfanya mtu kuwa na dharau, kuwa na kiburi, kuwa na jeuri, kujiona kwamba yeye ndiyo kila kitu, ni suala zima la nasaba, mambo ya nasaba, utaifa, kwamba mimi natokea nchi hii lakini huyu mwenzangu anatokea nchi hii, basi unakuwa ni mwenye kumdharau moja kwa moja. Unajiona kwamba wewe ndiye bora kumliko yeye, kwa sababu unatokea katika nchi ambayo ni tajiri, nchi ambayo ni bora, nchi ambayo imeendelea, ina maendeleo makubwa. Jambo hili ni hatari ndugu zangu. Aidha, wakati mwingine makabila haya unajiona kwamba wewe ndio unatokea katika kabila tukufu, kabila bora, kabila ambalo linajulikana kwamba ni watu wenye fedha, kwa sababu kuna makabila mengine yanajulikana kwamba hawa ni wafugaji, hawa ni watu wa kilimo, hawa ni watu wa hivi na vile. Na kuna makabila mengine katika historia yanajulikana kwamba haya ni makabila ya watu wenye pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, ukabila huu, utaifa, nasaba ya kwamba baba yako wewe au babu yako wewe alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini huyu mwenzako, ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, yeye familia yake ni katika familia ambazo ni duni mno, basi unatengeneza kiburi, unatengeneza dharau, unatengeneza jeuri na kujiona kwamba wewe ndio bora kuliko yeye. Hapana ndugu zangu, hii haitakiwi kuwa kwako wewe, bali inatakiwa kuwa ni mtu ambaye ni wa chini, kujishusha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua. Lakini jambo la tatu ambalo humfanya mtu kuwa na kiburi, kuwa na dharau, kuwa na jeuri kwa waliomzunguka ni suala zima la mali. Ndugu zangu, sehemu hii wengi sana tumefeli, kwani mtu akijaliwa mali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akijaliwa neema ya pesa, subhanallah, wengi sana tunakuwa tunatumia neema hii kwa kuwadharau wengine na kuwaona ya kwamba hawa wengine hawana akili, hawa wengine hawajui kutafuta, hawa wengine si lolote.
Wewe alhamdulillah, ndugu yangu, Allah kakufungulia, una neema ya mali, Allah kakufungulia utajiri, kakufungulia uwezo, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Acha dharau, acha kiburi, usijione ya kwamba wewe kuzipata hizo pesa ni kwa ujanja wako. Hapana, Allah aliyekujalia wewe kuwa na kiwango cha pesa, alhamdulillah, mshukuru. Kuna wengi sana ambao wana pesa kama wewe, lakini mambo haya hawana. Ni wanyenyekevu, ni watulivu, hawana dharau, ni wenye kuwaheshimu wengine na kuwaona wengine pia ni binadamu kama wao. Si hilo tu ndugu zangu, pia katika mambo ambayo humfanya mtu kuwa na jeuri na kiburi na dharau, jambo la nne ni cheo, nafasi uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki cheo ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kitumie vizuri. Kama wewe ni kiongozi wa taasisi, ni kiongozi wa nchi, ni kiongozi wa wilaya, ni kiongozi yeyote katika nyanja yoyote uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi usiwe na dharau. Acha kuwadharau wenzio, acha kuwa na kiburi. Hata kama ni imam, uongozi wowote ule, ni imam, wewe ni mwalimu, wewe una nafasi yoyote ile, basi kuwa ni mnyenyekevu, kuwa ni mpole. Sehemu uliowekwa hapo utambue ya kwamba Allah anaweza akakuondosha kwa muda wowote. Unasimamia duka, umewekwa sehemu dukani, wewe ndo unasimamia kila kitu, basi wengine wote unaona kwamba hawafai. La, tusiwe hivyo ndugu zangu, tutambue ya kwamba cheo na nafasi tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni amana pia. Allah atatuuliza tumetumia vipi nafasi hizo. Lakini jambo la tano ambalo humfanya mtu kuwa na kiburi, humfanya mtu kuwa na dharau, humfanya mtu kutowaheshimu wengine ni suala zima la nguvu na afya. Ndugu zangu, na hapa tutambue ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala, masha Allah, kawaruzuku nguvu za kimwili. Ukiwatazama ni majabari kweli kweli, miili yao imepanda hewani, wana miili ya kutosha, wana nguvu za kutosha. Lakini sasa je, nguvu hizi tunazitumia vizuri au ndio sababu ya kuwadharau wale ambao afya zao ni mgogoro? Ikiwa afya ni njema, alhamdulillah, mshukuru Allah, hiyo ni neema. Kuna watu wengi sana ambao hawana afya kama uliokuwa nayo wewe. Itumie vizuri hiyo afya uliyokuwa nayo, itumie vizuri, isiwe ni sababu ya kuwadharau wengine, isiwe ni sababu ya kuwaona wengine hawafai. Ukimwona yule ambaye umemzidi mwili, usimwone kwamba hafai, kwamba si chochote, la, bali inatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukujalia neema ya nguvu, kwani wapo wengi wanatamani kuwa na neema hii, lakini bado hawajaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo afya bora uliyokuwa nayo pia mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, isikufanye kuwa na kiburi, kuwa na jeuri, isikufanye kuwa dharau wengine. La, haitakiwi kuwa hivyo, bali inatakiwa kuwa kinyume na hivyo. Lakini jambo la sita na la mwisho, jambo ambalo humfanya mtu kuwa na dharau, kuwa na kiburi, kuwaona wengine hawafai, na hili ni hatari zaidi, ni suala zima la uzuri wa muonekano. Ndugu zangu, uzuri wa muonekano ni kitu ambacho ni neema. Watu tunatofautiana katika mtazamo wa kawaida, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye ni bora, ni mtu bora zaidi, ni kiumbe bora, ni yule ambaye ni mcha Mungu, ni yule ambaye yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye anayafanya mema kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye hana migogoro na matatizo na majirani zake, ni yule ambaye hawadharau wenzake pia. Lakini si kwamba kuwa na uzuri wa muonekano basi wewe ndio kila kitu. Hapana, si hivyo. Unaweza kuwa na uzuri wa muonekano lakini ukawa na madhaifu sehemu nyingine, lakini ukamkuta yule ambaye uzuri wa muonekano hana uzuri wa muonekano wa hali ya juu, lakini kuna sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na kuna vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kampa, hivi vitu ni maalum kwake. Wewe na uzuri wako wa muonekano bado utakwenda kwake ili uweze kupata vitu hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe kitu kimoja, kila mmoja amtegemee mwenzake, usimdharau mwenzio, usiwe na kiburi katika jambo lolote, kwani hilo litakufanya uje kuwa ni dhalili hapo baadaye na uje kuingia motoni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kiburi ni katika madhambi makubwa. Kiburi ni katika madhambi makubwa. Kiburi, dharau, jeuri ni katika vitu ambavyo vinaweza kusababisha kuingia sehemu isiyokuwa njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu, tuangalie wema waliotangulia. Wao walitafakari zaidi kunako hii dunia, kama ilivyonukuliwa baadhi ya maneno yanayoegemezwa kwa al-Imamu Shafi'i Abu Abdillah Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Haya baadhi ya maneno yaliyoegemezwa kwa Imamu Shafi'i, maneno mazuri sana ambayo wema waliotangulia na masahaba na waliotutangulia sisi waliyafanyia kazi, na mwisho wa siku ikapatikana kheri kubwa. Al-Imamu Shafi'i kama ilivyonukuliwa na maneno haya kunasibishwa kwake, alikuwa akisema inna lillahi ibadan futana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaja, ana viumbe wenye kutafakari zaidi, wenye akili nyingi, wanaokuwa na tafakuri zaidi kunako hii dunia. Viumbe hao, waja hao ni mimi na wewe. Tujipime katika mizani, tumo. Wao walifanya nini? Taraku dunia wa khafu alfitana, waliachana na hii dunia, yale mambo ambayo hayana umuhimu katika dunia kama kuwa na kiburi, kuwa na dharau, waliachana na vitu hivyo. Taraku dunia wa khafu alfitana, wakahofia matatizo ya dunia hii. Dunia ina matatizo mengi, dunia ina mitihani mingi. Kwa hiyo hawa waja wema waliotangulia wao walidili na akhera zaidi. Mtu alikuwa anapata wasiwasi pale ambapo anapohisi ya kwamba akhera yake haiko salama, lakini ikiwa dunia yake haiko salama ilikuwa ni kitu cha kawaida. Yale ambayo ni mazuri katika dunia unatakiwa ushikamane nayo, lakini yale ambayo ni hatari katika dunia hii kama kuwa na kiburi na dharau, inatakiwa kwa wewe ujiepushe nayo. Kwa hiyo hawa wema waliotangulia wao walifikiria zaidi kunako dunia, wakhafu alfitana, wakawahofia matatizo ya dunia hii. Lakini nadharu fiha, walitazama katika hii dunia kwa umakini zaidi, wakaichunguza hii dunia. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipotambua kwamba hii dunia sasa si sehemu ya kuja kuishi milele. Walipofahamu hilo kwamba duniani hapa hukai maisha ya milele, hapana, ni muda mchache unapita, miaka kadhaa unaondoka na wengine wanakuja, ndiyo maisha ya dunia hapa. Kwa hiyo kwa nini uwe na kiburi? Kwa nini uwe na jeuri? Kwa nini uwe na dharau? Walipofahamu hilo wao waliotangulia wema, sifa ambayo sote tunatakiwa tujipambe nayo, jaaluha lujja, walifanya hii dunia kuwa ni sawa na bahari yenye mawimbi makali, bahari ambayo unatakiwa kuvuka kutoka sehemu uende upande wa pili. Baada ya kujalia kuwa dunia ni sehemu kama bahari iliyojaa mawimbi makali, watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakachukua yale matendo mema sasa, yale matendo mazuri, tabia njema, wakazifanya kuwa ni sawa na safina la kuvuka katika bahari hii iliyochafuka. Ndugu zangu, kiburi hakina faida, jeuri haina faida, tuache dharau, kwani dharau haina faida yoyote. Na ndugu zangu pia, ili tuweze kufahamu ya kwamba dharau, kiburi havina faida yoyote, ni kwamba tambua kila sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia unayo, neema aliyokupa Allah, kuna mtu ambaye neema hiyo anayo zaidi ya wewe, lakini ni mnyenyekevu, ni mpole, ni mtulivu, hana kiburi, hana dharau, si mwenye kuwaona wenzake kwamba ni watu wa chini. Hapana. Kuna mtu ambaye amejaliwa uzuri, wewe ni mzuri alhamdulillah, Allah akakupa umbile zuri, unaonekana una umbile zuri mbele ya wenzako, lakini tambua kuna mtu ambaye wewe ukimtazama unamwona ni mzuri kuliko wewe. Unafahamu hilo kabisa kwamba huyu alhamdulillah, masha Allah, Allah akamuumba vizuri zaidi, ni mzuri zaidi kuliko mimi, lakini utamkuta ni mnyenyekevu, ni mpole, ni mtulivu, hana dharau wala kiburi. Ukijiona wewe una mali, Allah amekuruzuku mali, tambua ya kwamba kuna mtu ambaye Allah kampa mali zaidi yako, ndugu yangu, ana mali kweli kweli, nawe ukimtazama unaona kwamba huyu ndugu yangu Allah kamfungulia, ana neema, ana mali za kutosha, lakini bado unamkuta ni mpole, ni mtulivu, hana kiburi, hana dharau, amekuwa ni mnyenyekevu pia. Kuna mtu ambaye ndugu yangu Allah kamjalia ana kazi nzuri kama ulivyokuwa na kazi wewe, lakini kazi yake yeye ni bora zaidi kuliko ya kwako, mshahara anaopata ni mkubwa zaidi kuliko wewe, nafasi aliyokuwa nayo ni nafasi kubwa zaidi kuliko wewe, lakini ni mpole, hana dharau, watu wanamsema vizuri, wanapomzungumza wanamzungumza kwa wema kabisa. Ndugu yetu fulani, masha Allah, ni mwenye kusaidia, unapokuwa na tatizo kifika kwake anakusaidia. Lakini wewe Allah akupa pesa kidogo tu, kazi ambayo ni ya kawaida, lakini unatembea mtaani kana kwamba dunia yote ni ya kwako. Kuna watu ambao Allah kawafungulia zaidi, lakini ni wapole. Tambua ya kwamba kama una elimu, kuna mtu ambaye ana elimu zaidi na zaidi kuliko wewe, lakini bado hana kiburi, hana dharau, ni mpole na anajishusha kwa watu. Kitu cha msingi ni kwamba tambua kila ulichokuwa nacho wewe, Kuna mtu ambaye anacho zaidi yako, lakini hana dharau, hana kiburi, si mwenye ukorofi kwa watu, anaishi vizuri na watu, watu wanampenda. Na msemaji mmoja alisema ya kwamba ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, ishi na watu vizuri, usiwaoneshe dharau, usiwaoneshe kiburi, usiwaoneshe kwamba wewe ndio umeyamaliza yote, usiwaoneshe kwamba wewe ndio kila kitu kwao. Tastabid qulubahum, ukiishi na watu vizuri, usipokuwa na vurugu, usipokuwa na dharau kwao, usipokuwa na jeuri kwao, usipokuwa na kibri kwao, basi utaweza kuwatawala. Kila mmoja atakupenda, kila mmoja atatamani kuwa kama wewe, kila mmoja atakuzungumzia vizuri. Lakini ikiwa ni tofauti na hivyo, tambua ya kwamba hii ni hasara hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tutosheke na haya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tiwe ni wenye kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.